Sasa hivi naendelea vizuri, nawashukuru sana.
Hali ya kiafya ya dada wa kazi za nyumbani aliyechomwa moto na mwajiri wake mapema mwezi Juni mwaka huu 2024 katika kata ya Usagara, wilaya Misungwi, mkoani Mwanza imeendelea kuimarika.
Nimefikia hapa, nilikuwa nafanya kazi za ndani, akapoteza hela, akaniambia nimeichukua, nikamwambia sijaichukua. Akanipiga, akanimwagia mafuta, akaniwashia kibiriti. Alikuwepo peke yake na majirani kidogo.
Akina nani sasa kukusaidia?
Yeye
Yaani kukusaidia kuzima moto.
alinimwagia mchanga, ukazimika moto.
Awali binti huyo alipelekwa katika hospitali ya wilaya Misungwi kabla ya kuhamishiwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwanza Sekou Toure anakoendelea na matibabu baada ya kuungua sehemu mbalimbali za mwili wake ikiwemo tumboni, mapajani na mikononi.
Tulimpokea akiwa hali yake sio nzuri sana, lakini tunamshukuru Mungu kuanzia amefika hospitalini kwetu amepata matibabu stahiki, alikuwa akisafisha vidonda vyake, amepata dawa na sasa hivi anaendelea vizuri sana kama mnavyomuona. Asilimia kubwa ya vidonda vyake vimeshapona kama vya mikononi. Sehemu kubwa ambayo imebaki ni mapajani tu.
Tulimpokea tarehe 9 Juni mwaka huu. Kwa hiyo ni takriban siku 12 toka tumpokea hadi leo hii. Kwa ushauri wangu wa kitaalamu anahitaji tiba ya physiotherapy, maanake ni tiba ya viungo vya mikono, especially kwa mkono wake wa kushoto. Lakini vile vile ukitoa tiba physiotherapy anahitaji pia kupata chakula ambacho kiko rich, tunasema rich ni protein diet, yani chakula kama nyama, maziwa, ili msaidie sasa uponaji uwe kwa muda mfupi. Kwa sababu wote tunatambua kwamba ili kupona kwa muda mfupi unahitaji kuwa na nyama ijae mikononi, na yeye ukiangalia tena na lile jeraha. Kwa kupata vyakula vyenye protini vitamruhusu kupona kwa haraka zaidi. Kwa na ni gharama pia, lakini pia kutibu mgonjwa kama yeye ni gharama, kwa sababu sio kwamba utamtibu tu aondoke hapa, pia baada ya hapa anahitaji pia hata psychological counseling, tena mtu mtaalamu wa magonjwa ya akili.
Shirika la kutetea haki za wafanyakazi wa nyumbani Wote Sawa limesimama bega kwa bega kumsaidia mahitaji mbalimbali binti huyo ambaye anaishi na bibi yake baada ya wazazi wake kutengana.
Kupitia dawati, lakini pia ofisi ya ustawi wa jamii na ofisi ya mganga mkuu tuliweza kupata msamaha wa matibabu kwa kuweza kwamba ili huyu mhanga apate huduma za afya, na hiyo imekuwa ikifanyika. Na kwa dawa ambazo zilikuwa hazipo kwenye msamaha, Wote Sawa tuliendelea kuhakikisha kwamba zinapatikana kwa kuzinunua, kwa kusapoti uwezekano wa kupatikana hizo dawa, kuzinunua na kuzileta zinakuwepo hospitali. Lakini pia kuhakikisha kwamba muhanga anapata muhanga na mtu ambaye anamwangalia hapa hospitali tokea siku ya kwanza. Lakini pia walikuwa na mahitaji ya mavazi, fedha na vitu mbalimbali. Kwa hiyo vyote hivyo Wote Sawa tumefanya kama ilivyotakikana kutokana na mahitaji ya muhanga. Kwa hiyo mpaka hicho ndo tumekifanya, lakini pia tumeendelea kufanya kumpa ushauri na nini, tumefanya counseling. Lakini pia walikuwa na wasiwasi, mfano familia baada ya kusikia kwamba mtuhumiwa yuko nje kwa dhamana, wakasema mbona kesi imeisha hivi ghafla. Kwa hiyo tulitoa elimu pia kama Wote Sawa kuonyesha kwamba namna kwamba dhamana kwamba ni haki ya mshtakiwa na kuonyesha kwamba kesi inaendelea. Lakini pia wenyewe sasa kwa sasa hivi tumwangalie mgonjwa, kwa sababu serikali, hili jambo lipo chini ya serikali, inaendelea kufuatiliwa kwa karibu zaidi na haki itatendeka kama itakavyoonekana kupitia sheria zetu. Na tunaamini baada ya kutoka hospitali hatorejea moja kwa moja nyumbani. Tunatamani akae kwenye makao kama walivyo wasichana wengine mpaka apone vizuri kiakili, akae sawa na kimwili. Lakini pia tutataka kujua zaidi. Tumekuwa tunamuuliza, lakini sasa hivi hajapona bado, anafanya machaguo, anataka kujifunza fani gani. Kwa mfano sisi tuna program za cherehani, tuna program ya masuala ya saluni, tuna wengine wanajifunza vitu vingine vya mikono. Kwa hiyo kupitia hizo program ambazo tunazo, tutaongea naye na yeye akichagua mojawapo, sisi kama Wote Sawa tutasupport ili mwisho wa siku hata anaporejea sasa anakuwa na kitu cha kumfanya afanye shughuli za kiuchumi na vitu vingine.
Nawashukuru serikali inanisaidia kwa kweli, kutokea Misungwi mpaka hapa Sekou Toure wananisaidia mpaka na sasa hivi. Tunawashukuru Wote Sawa, wanatusaidia mpaka na sasa hivi, na chakula wanatuletea kila kitu, mpaka na pesa wananisaidia mpaka na sasa hivi wananipa, na mavazi wananisaidia. Yaani wana moyo wa kusaidia mtoto kwa kweli, nawashukuru sana.
Tayari hatua za kisheria zinaendelea kwa mwajiri anayetuhumiwa kumwagia mafuta ya taa na kisha kumchoma moto binti huyo baada ya kumtuhumu kwa wizi, ambapo tukio hilo lilitokea ndani ya siku 3 tangu aanze kazi.
Mpaka sasa hivi kesi hii ipo inaendelea mahakamani Na tayari imeshaenda hatua ya kwanza. Tunaendelea tu kuiasa jamii kupitia tukio hili la Grace kwamba hawa wasichana tuseme wasichana wa kazi ambao tumezoea kuwaita ma house girl kule nyumbani, tuwachukulie kama familia, tusiishi nao kama maadui, kwa sababu wao wamebeba dhima nzima ya familia zetu, na wengi tumekuwa tukiwatumia kama watumishi wetu kule manyumbani, tunawacha na watoto wanatulia hata sisi wenyewe. Kwa hiyo tusiishi nao kama maadui. Naendelea kuisisitiza jamii iache kufanya matendo haya, na wale wote wanaendelea kufanya matukio kama haya wataendelea kuchukuliwa hatua.
Hii ni BMG Online TV. Mimi ni JB Pazo.
BMG, pamoja daima.